Karibu tena mtazamaji kwenye SOS TV. Ili uwe wa kwanza kupata update zetu, ningekusihi subscribe. E bwana, msanii mkongwe kutoka kule pande za 255 Tanzania ambaye pia aliwahi kuhudumu kama mbunge, anajulikana kama Professor Jay. Leo amevunja ukimya muda mrefu kwa kuposti picha fulani hivi akiwa ametulia kwenye sofa, alafu ilikuwa na caption kama ilivyofuata. Nikimnukuu anasema, "Salamu ndugu zangu, kwanza namshukuru sana Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba. Katika mabano nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu." Pili, kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan na mhubiri wa nje ya nchi. Asante sana mama pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na serikali walikuwa wanapishana kuja kuniona na kunifariji. Tatu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema, Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Zaidi nawashukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili na kote nilikopitia kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliyolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa sana, nawashukuru sana Watanzania wote waliojitolea kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa, na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bills za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kuubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Ameandika Professor Jay kwa mara ya kwanza tangu aliporipotiwa kuugua kwa zaidi ya mwaka na miezi kadhaa. Sema si Tanzania peke yake, najua familia nzima ya East Africa ilikuwa maombini kuombea uhai wa Professor Jay. Maombi yetu ni kama yamejibiwa, kwani Professor Jay ameandika caption mwenyewe hii kuonyesha kwamba ni mzima na buheri wa afya. E bwana, basi mtazamaji, endelea kutegea updates zetu za Sons of Shanzu TV, na ili uwe wa kwanza kupata notification, ningekusihi subscribe.
Kama kawaida, au sio? Kuna vitu vingi vinatokea pale African Lounge, ndio sehemu pekee, au sio? You see me? Yeah, what's up? Hola, hola, hola.